Akamwita Adam, njoo.
He called Adam, come.
Akampa mapenzi anayoweza kumpa.
He gave her the love that he could.
Manake mwanamke akitaka kufanya kitu, akitaka mwanaume afanye kitu anachotaka, anampa chochote.
If a woman wants a man to do something that she wants, she gives her anything.
Atambusu mpaka kwenye shingo.
He will kiss even to the neck.
Mpaka jamaa anasema hii paradiso ya leo ikoje?
And the guy says, the paradise of today, what?
Kabla hajakaa vizuri anapigwa na kitu kizito.
Before he strike with the heavy thing.
Sema amen. Mwambie yako jua jinsi ya kwenda na mume wako.
Tell your neighbor, know how to go with your husband.
Na mwanaume mwambie jua jinsi ya kwenda na mkeo.
And the man told them, know how to go with your wife.
Kwa ukikuta mapenzi siku yamezidi, anza kujiandaa, kuna kitu hapa.
So when you find love is too much, start to prepare yourself that there is something here.
Hello.
Amen.
Hello. Eva akamwambia, sasa kuna issue mume wangu, lazima tuwe kama Mungu.
And Eve told him, now there is an issue here, my husband. We must be like God.
Hakumwambia mimi nimekula,
He did not tell her that I've eaten, I've ate.
akamwambia hebu onja hii, tukila tutafanana naye.
They test this. If you eat, we'll be like God.
Adamu kwa sababu amelewa na mapenzi
Adam, because he was drunk with love, he ate.
akala. Walipokula
When they ate,
wote wako uchi,
all of them became naked.
wote wakawa uchi.
All of them became naked.
Baada ya kufanana na Mungu,
Instead of being like God,
hata nafasi waliopewa ikanyang'anywa.
even the position that they were given was taken.
Shetani akachukua karatasi zao zote
And Satan took all their papers and he deceived them.
akawatapeli. Adamu akajikuta yuko uchi, na Eva ndio akawa kwanza kulia.
And Adam found himself naked.
Unaona sasa,
And Eve was the first one to cry, see now?
yani yeye ndio amekushawishi,
She was the one who enticed him.
alafu ndio kwa sababu ndio ujue mwanaume, mwanamke anakutegemea sana
Then you'll know that a woman depends on you much
kwenye maamuzi yako.
in your decisions.
Anakutegemea kwa nini?
She depends you why.
Hata akikushawishi kitu fulani ukikubali, alafu kikaleta madhara, yeye mwenyewe unaona sasa, unaona
Even when he entices you in something, if you accept and it brings harm, you find she says, you see now, you see now.
wewe si mwanaume ungejua mimi ni mwanamke.
You are a man, you'd have known it. I'm a woman.
Na maandiko sasa mimi ni kiumbe kidhaifu, anatafuta lile andiko sasa,
And you look for that scripture now. I'm a weak vessel.
wakati hilo analikataga.
Why do you usually deny it?
Lakini mambo yakiharibika sasa, mimi wewe unajua si wanawake ni viumbe.
But when things are not right, you know that we women are weak vessels.